Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alilahi almabud sahibi alkarami waljud wassalatu wassalam ala sayidina Muhammadin sayyidi alwujud wa ala alihi wa sahbihi rukai sujud bibarakatihim ya ilahi urzuqna nuqud. Amma ba'd, leo tuko katika kueleza matatizo na magonjwa na mambo yanatakiwa tujiepushe ndani ya nyoyo zetu, na si jambo lingine leo tutakueleza isipokuwa leo tunaeleza masala alqunutu min rahmatillahi au alyasu min rahmatillahi, kukata tamaa kutoka na rehma Mwenyezi Mungu. Alyasu ni kutokuwa na tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Wa rahmatullahi wasi'a, rehma Mwenyezi Mungu ni kundufu. Wasi'at rahmati kula shay, rehma ya Mwenyezi Mungu yatosha kila kitu. Kwa hivyo tusikate tamaa, kwa kuwa Mungu ana ruhuma, atatupatia rahma. Kwa Mwenyezi Mungu ana sikitiko. Kwa hivyo tunao sisi nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na kila alomtegemea Mwenyezi Mungu amepata takalo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, ukimtegemea Mungu wewe, Mungu atakutosheleza na atakupa. Na usiwe na haraka, ukiwa umeomba jua kuna siku dua yako itajibiwa tu. Ndio Mtume asema siombe mmoja wenu dua na Mungu akaona hamjibu, Mungu atamjibu. Na yoyote mwenye kuomba Mungu asikate tamaa akasema da'utu wala tustajab li, nimeomba Mungu lakini sijibishwi. Idha da'uta fala tastajib, usifanye haraka, Mungu atakujibisha. Mungu iko siku dua yako itapokewa, ni wakati wake haujafika tu, lakini wakati utafika. Kwa hivyo usikate tamaa wewe kwa jambo lolote, usikate tamaa kwa kuwa na dhiki, kwa kuwa na shida, kwa kuwa na kero, kwa kuwa na matatizo. Usikate tamaa wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa mifano mengi. Nabii Allah Yaqub alipata mtihani mkubwa ya kumkosa mwanawe anaompenda Nabii Allah Yusuf, na baada ya Nabii Allah Yusuf akamkosa ndugu yake Nabii Allah Yusuf pia mwingine Binyamin, akana huzuni kubwa mpaka akasema innama ashku wa bathni, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, nashtakia kule huzuni zangu kali na huzuni zangu kwa Mwenyezi Mungu, namshtakia Mungu mimi. Kwa kumkosa Nabii Allah Yusuf alilia mpaka macho yake kama meupe, wabyadhat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, kwa hasira alikuwa nazo na dhiki, macho alikuwa meupe, alikosa kuona. Wanazuoni wa tafsiri wengine wanasema karibu miaka 40 alikuwa haoni, macho yamepotea kwa kumkosa mtoto wake, hali hasikii, halali kwa vizuri. Lakini hivyo hivyo kukata tamaa, alisema nini? Ya baniya, ya baniya, e watoto wangu, idhhabu, nendeni, fatahassasu min Yusufa wa akhi, mkachunguze chunguze, mkaangalie angalie hisi, msikize sikize habari za Yusuf, muangalie angalie kama mtamuona, kama mtasikia. Atahasus ni kujua kitu kwa hisi, kwa kuona, kwa kusikia. Fuatilizeni, mfuatilizeni Yusuf na ndugu yake. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi, Yusuf na ndugu yake Binyamin. Wala tayasu min rahmatillah, na msikate tamaa kwa rehma Mwenyezi Mungu. Fa innahu la yayasu, hakika tamaa min rauhillahi, kwa rehma Mwenyezi Mungu na faraji ya Mungu na kukunjuliwa moyo wako na Mwenyezi Mungu, ila watu makafiri peke yake. Lakini Muislamu hafai kukata tamaa, la tayasu min rauhillah, usikate tamaa wewe, faraji iko karibu, raha iko karibu.
Starehe iko karibu, shida itaondoka. Ishtadi azmatun tanfarij, shida kazika, shida kile kazika itakufunguka, kwamba kilio kizidi maiti anatoka. Kad adhana lailuki bilbalaj, usiku wa giza hauko mbali kutoka mwangaza, kwa mwangaza uko. Kwa hivyo shida mshtakie Mungu, mlekee Mungu, utaondoka. Na Baba Yunus alimizwa na papa, najua sisi hakukata tamaa, kwa basi imeisha hapa. Aliomba Mwenyezi Mungu, wadhannuni dhahaba mughadiban wadhanna la naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Aliponadi Nabii Yunus sahibu nun sahibu al-hut wadhannun, alipoondolewa na hasira na watu wake walipokataa kumwamini, akanadi katika giza, ndani ya tumbo la papa, ndani ya bahari, ndani ya giza, shimo la bahari, giza juu ya giza, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, fanajainahu min al-gham, tukamwokoa akatoka ndani ya tumbo la papa. Wakadhalika nanjil mu'minin, na waumini pia tunaokoa. Wewe usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu, hata kama umemezwa na papa, hata kama umemezwa na ardhi, utatoka. Omba Mungu, mshtakie Mungu. Ikiwa ni ugonjwa, Nabii Ayub aliugua karibu miaka 18 ni mgonjwa, kisha Mungu alimpa afya. Rabbi inni masani yadhuru wa anta arhamu rahimin, e Mola wangu nimepatikana madhara magonjwa, wewe ni mwenye kurehemu. Fastajabna lahu wakashafna ma bihi min dhurri, tukamjibisha tukamwondolea ile madhara, tukampatia watu wa mara mbili ya watu wake aliwakosa, tukampatia mara mbili ya mifugo yake. Kwa hivyo usikate tamaa ukiwa ni mgonjwa, usikate tamaa ukiwa umefungwa jela na dhiki, usikate tamaa ukiwa na kesi, usikate tamaa ikiwa riziki ina shida, riziki ina tabu, usikate tamaa ikiwa hujafaulu kikazi, usikate tamaa kwa kuwa hujafaulu mitihani, usikate tamaa kwa jambo lolote uliokuwa nalo wewe, karbi yoyote, shida yoyote, matatizo yoyote, lekea kwa Mungu. Mungu atakutatulia. Mungu yuko na Mungu hashindwi na kitu. Omba dua, Mungu atakujibu, Mungu atakupokea. Kila aliomba Mungu na alomlekea Mungu matatizo yake litatuka. Na Baba Yusuf na ambao kwamba alomtia huzuni babake na Baba Yakub kwa miaka yote, mwisho wake alikutana na Baba Yusuf, akakutana na ndugu zake Binyamin, akarudi akaona. Kwa hivyo usikate tamaa, liko siku Mwenyezi Mungu atakujalia utafaulu. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Katika uzito kuna usahali, kwenye uzito kuna usahali. Wanazuoni akasema la yaghlibal usru yusraini, uzito mmoja ushindi upesi miwili. Al usru ni mmoja, yusru ni miwili. Kwa hivyo uzito haushindi upesi, upesi ni mwingi zaidi kuliko uzito. Kwa hivyo usikate tamaa. Hata Nabii Ibrahim alikaa miaka atamani kupata kijana, atamani mke wake abebe ujauzito, hakupata ujauzito mpaka Nabii Ibrahim alifika miaka 120, waambiwa mke wake Sara alifika miaka 99 hajapata mtoto, lakini aomba kukata tamaa. Mwisho alijiliwa na malaika, fabasharnaha biishaqa, fabasharnaha biishaqa wa min wara ishaqa Yaqub, tukambashiria utapata mtoto aitwa Ishaqa, baada ya Ishaqa atakuja Yaqub. Fabasharnahu bighulamin alim, tukambashiria Nabii Allah Ibrahim al-Khalil atapata mtoto msomi na Nabii Allah Ishaqa. Mwenyewe alishtuka, abashartumuni ala amasana alkibaru fabima tubashirun, ni malaika mmepatia bishara kupata mtoto, umri wangu ni huu utu uzima miaka 120, miaka 99, mke wangu miaka kuzaa tena. Haya, bishara gani iko vipi? Walimwambia malaika, qalu basharnaka bilhaq, tukupata bishara kwa haki. Fala takun min alqanitin, usiwe katika watu wenye kukata tamaa. Waman yaknatu min rahmati rabbihi illa dhallun, Hakuna yenye kukata tamaa kwa rehema Mwenyezi Mungu ila ni mtu amepotea njia. Kwa hivyo wewe kufaulu kwako ni mlekee Mungu na jambo lako lolote, sema Mungu mwisho atanipa, mwisho Mungu nitafaulu, mwisho matatizo yangu atatatuka, mwisho magonjwa yangu atapoa, mwisho nitapasi, mwisho nitapata kazi, mwisho nitajenga, mwisho nitaoa. Seme sioi, nitaoa mwisho, mwisho nitapata mtoto, nitazaa. Usikate tamaa, mlekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kwa mambo ya kidunia peke yake na maisha yako, usikate tamaa hata kwa kuwa wewe ulimkosea Mungu, una madhambi makubwa makubwa, una makosa makubwa makubwa, umeua, umezini, umelewa, umeiba, usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu hatokusamehe. Mungu tauba iko na msamaha uko. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, kul, waambie Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie Muhammad, waja wangu waliofanya israfu, waliofanya madhambi wakapitisha, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, fa innahu yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote. Wasikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah fa innahu yaghfiru dhunuba jamia, wasikate tamaa madhambi yote, aloua, wala abudu masanamu, wala mpiga vita mtumi wakadhala. Ukirudi kuomba tauba, Mungu anakusamehe. Walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim walam yusiru ala ma faalu wahum ya'lamun. Walladhina idha faalu fahishatan, na wale waliofanya madhambi makubwa, mambo machafu, au dhalamu anfusahum, au kadhulumu nafsi zao, dhakaru llah, mkumbuka Mungu, kuna Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha Mungu awasamehe. Wama yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna kusamehe ila Mwenyezi Mungu. Walam yusiru ala ma faalu wahum ya'lamun, wala hawakakamii na ilhali wao wanajua, hawaendelei na maasi, bali waambiwa mtu hata akakosa akaomba tauba, akakosa akaomba tauba, akakosa kosa lile lile tena akaomba tauba, Mwenyezi Mungu ataenda kumsamehe tu. Wa inaada, hata ukarudia Mungu atakusamehe, usikate tamaa. Ah, mimi kwa makosa niliyofanya haya makubwa Mungu anisamehe. Kwa hivyo nimemkosea Mungu mara nyingi, Mungu anisamehe. Kwa kuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa makosa mengi, Mungu anisamehe. Usifanye hivyo. Waman yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafura rahima. Mwenyezi Mungu asema yote mwenye kujidhulumu nafsi yake kisha akamwomba Mungu msamaha atapata Mungu ni msamehevu ni rahimu. Walladhi yakbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiati, Mungu ndio kubali tauba ya waja wake na husamehe mabaya, na huu ndio mwezi wa tauba. Na vile kwa wewe umeomba tauba, ni Mungu ataka kusamehe. Hiyo ni bahati yako, kwa sababu wale ambao kwamba wasiopata bahati ya kusamehewa huwa hawaombi msamaha, lakini wale ambao kwamba Mungu amewapa bahati wasamehewe ni wale wenye kuomba msamaha. Ukiomba msamaha, jua Mungu amekusamehe. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu, kisha Mungu amewasamehe, ashawasamehe, ametanguliza, ashawasamehe ili wapate kuomba msamaha. Kwa hiyo unapoomba msamaha, jua Mungu ashakusamehe, atakusamehe tayari. Wewe ni mtu ushasamehewa. Kwa hivyo leo kuna ndugu zetu, kuna watu wetu, kuna marafiki zetu, kuna binadamu wenzetu, nchi za nje, nchi za ndani, huku kwetu, mtu akiona mambo yake hamwendelei vizuri anajinyonga. Mtu akiona mambo yake hayaendei vizuri anajitupa ndani ya bahari, anajitosa ndani ya bahari. Mtu akiona mambo yake haendi vizuri anajiangusha juu ya jabali au juu ya nyumba ya ghorofa mpaka anguke chini. Mtu akiona mambo yake haendi vizuri anakunywa sumu ili ajimalize. Mtu akiona mambo yake haendi vizuri anachukua bastola anajilipua. Usikate tamaa, Mungu amekuumba na ni mja Mungu na Mungu anakupenda, anataka kusikiza kilio chako na maombi yako. Omba Mungu, matatizo utatuliwa. Hakuna jambo kubwa na mshinda Mungu, hakuna jambo gumu asoliweza Mungu, hakuna tatizo ambalo kwamba lamshinda Mungu kulitatua. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu, Mwenyezi Mungu atuondolee shida zetu, Mwenyezi Mungu atufungulie, Mwenyezi Mungu atukubalie tauba zetu, atusamehe makosa yetu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.